Hey, karibu tena Magic52. Oh, na leo tutaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kutumia Google Map kuweza kukudirect sehemu ambapo wewe unaelekea au unaenda. Hauwezi ukapotea kama unatumia Google Map. Kwa hiyo ili tu download file la Google Map, app ya Google Map kama hiyo. Ukisha download hiyo app ya Google Map kwenye Play Store au kwa iPhone unatumia App Store, utaingia hapo kama hivyo, utaikuta kwa hivyo ukifungua. Kwa hiyo utaandika sehemu ambapo wewe unataka kuenda, utaandika sehemu ambapo wewe unataka kuenda. Mfano mimi nitaandika sehemu ambapo nataka kuenda, itaweza kunidirect moja kwa moja kutoka hapa nilipo mpaka sehemu ninapoenda. Watanipa details zote na the way ninavyoenda watakuwa wananionyesha the location, sehemu niliyopo, sehemu ambapo nimebakiza kwenda, natakiwa nielekee kushoto, nielekee kulia, ni hivyo yani. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona inavyoonyesha, inaonyesha ramani hiyo hapo, inaonyesha sehemu ninapoenda, image zake pakoje hivyo, baadhi ya vitu muhimu ya sehemu hiyo au sehemu muhimu, kama kuna sehemu ya kulala kama hivyo, kuta na picha ya sehemu ya kulala, naweza nikapata sehemu gani kama hivyo, hoteli hizo na bei yake, jinsi muonekano hiyo sehemu ilivyo, inanionyesha, inanipa details ya kila kitu. Kwa hiyo ni ngumu sana kupotea kwa kutumia Google Map. Naona hapo sasa, kimfano nataka nianze sasa kutumia hapo, nisha search sehemu ambapo nataka kwenda. Nikitaka kutumia nitabonyeza hapo kwenye start. Utaona nikishabonyeza kwenye start, the way itakavyoanza kunionyesha muda ambao nitautumia kwenda katika hilo eneo mpaka kutoka sasa hivi mpaka nikifika. Unaona nimebonyeza kwenye start. Mimi nipo hapa. Mimi nipo hapa. Hapo ilipoonyesha imeni direct njia hiyo ya blue ndio inatakiwa kupita mpaka kufika eneo husika ambalo mimi nahitaji kuenda, na inanionyesha hapa chini kwamba nitatumia masaa 6 na dakika 15 kufika hapo ninapoenda. Mimi nipo hapa Mwenge kama unavyoona mpakani station hapo. Nitaelekea mpaka sehemu ninapoenda, nitatumia hiyo Bagamoyo Road kuelekea huko nilipotaka kuelekea, na nitatumia hayo kama unavyoona hapo masaa 6 na dakika 15 kufika hilo eneo ambalo mimi nahitaji kuenda. Kwa hiyo ni ngumu sana kupotea endapo unakuwa unatumia Google Map. Ni rahisi sana kufika lile eneo ambalo wewe unahitaji kuenda. Unaona hapo inapoku direct. Kwa hiyo ninapotembea hapo itakuwa ni direct hivyo yani. Nikienda ambapo sehemu ambapo ni wrong way itanielekeza nirudi direct kwenye hiyo njia ya blue kwamba ndio njia sahihi ambayo mimi natakiwa kupita kufika eneo ambayo nimelitarget kufika. Unaona kwamba mimi sasa hivi nipo hapo, naonyesha location inaonyesha nipo Dar es Salaam. Sehemu ambayo ninataka kwenda ni hiyo hapo juu yenye kialama chekundu hapo. Hapo ndo nipo target kuenda hapo. Kwa hiyo nitakuwa naangalia hapo, na the way unavyokaribia masaa nayo yatakuwa yanapungua. Kwa hiyo ndio hivyo, hauwezi kabisa ukapotea endapo unatumia hiyo Google Map kwa sababu inakudirect vizuri kabisa. Naona hapo, naona inavyoonyesha. Ni simple kabisa ni kuweza kusafiri hata kama sehemu ukiwa hujui, unaweza kuenda na ukafika bila kupotea wala nini, bila kupotea. Kwa hiyo Google Map ni app nzuri ambayo inaweza kukufanya ukaweza ukasafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine bila ya wasiwasi wowote kabisa ule wa kupotea ama vipi. Hivyo. Okay, support kwa kusubscribe, kushare na kulike pamoja na kucomment. Asante.